Karibu kwenye chaneli yetu. Leo tutazungumzia mbinu sahihi ambazo zitakusaidia kufanikiwa kwenye biashara yako. Ikiwa unataka kuona biashara yako ikikua na kuwa na mafanikio, basi video hii ni yako. Karibuni tuanze. Mbinu ya kwanza. Pangua malengo yako. Hatua ya kwanza ni kupangua malengo yako ili ufanikiwe kwenye biashara. Lazima uwe na malengo ya wazi. Malengo hayo yanapaswa kuwa maalum, yanayopimika, yanayowezekana na kuwa na muda wa kufikia. Kwa mfano, unaweza kujiuliza, je, nataka kuongeza mapato yangu kwa asilimia 20 mwaka huu? Je, nataka kuboresha huduma kwa wateja na kupata maoni mazuri zaidi? Kumbuka, bila malengo ya wazi, ni vigumu kufuatilia maendeleo yako na kujua kama unafikia mafanikio. Mbinu ya pili ni kufanya utafiti wa soko. Mbinu ya pili katika kufanya utafiti wa soko, unatakiwa kujua wateja wako. Utafiti wa soko utasaidia kujua ni nini wateja wanahitaji, changamoto zao na ni nini kinachoshinda sokoni. Pia tafuta ni nani washindani wako na jiulize. Je, tunatoa huduma bora zaidi kuliko wao? Je, tunabuni bidhaa au huduma zinazoshindana kwa bei na ubora? Hii itasaidia kuboresha bidhaa yako na kuongeza fursa za biashara. Mbinu ya tatu ni ujenzi wa timu. Hatua ya tatu ni kujenga timu nzuri. Biashara haiwezi kufanikiwa kwa juhudi za mtu mmoja tu. Lazima uwe na watu wenye ujuzi na nia ya kufanikisha malengo yako. Timu yako inapaswa kuwa na watu wenye talanta tofauti na kila mmoja awe na jukumu lake. Hakikisha unawapa mafunzo ya kutosha na kwamba wanaelewa malengo ya biashara yako. Timu bora ni msingi wa mafanikio. Mbinu ya nne ni ubunifu na kujitokeza kwenye soko. Mbinu ya nne ni ubunifu. Ili kushindana kwenye soko la kisasa, lazima uanzishe mbinu mpya, huduma au bidhaa ambazo zinavutia wateja. Usikubali kukaa nyuma. Jifunze kutoka kwa wateja na uboreshe kila wakati. Weka kipaumbele kwa ubunifu wa bidhaa na huduma zako ili kutoa thamani ya kipekee kwa wateja wako. Mbinu ya tano ni uongozi na usimamizi wa fedha. Mbinu ya tano tunapoona kwamba ni usimamizi mzuri wa fedha. Biashara bila usimamizi mzuri wa fedha itakuwa na changamoto kubwa. Hakikisha unafanya bajeti, unafuatilia mapato na matumizi yako na unajua ni kiasi gani cha pesa unahitaji kutunza biashara yako. Usiweke fedha zako zote kwenye jambo moja. Tafuta njia za kuhakikisha biashara yako inapata faida nzuri na inajilinda kwa njia ya kifedha. Mbinu ya sita ni mahusiano na mitandao wa kijamii. Hatua ya mwisho ni kujenga mahusiano na mitandao ya kijamii katika biashara. Hakuna mafanikio bila wateja. Hakikisha unajenga mahusiano ya muda mrefu na wateja wako kwa kuwahudumia vizuri. Pia tumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara bidhaa zako, kujibu maswali ya wateja na kuimarisha jina lako kwenye soko. Hiyo ndiyo mbinu sahihi au hizo ndizo mbinu sahihi za kufanikiwa kwenye biashara. Kumbuka, mafanikio ni matokeo ya juhudi za muda mrefu na ni muhimu kuwa na mtizamo sahihi. Ikiwa unataka kufanikiwa, anza kwa kuweka malengo, kufanya utafiti, kujenga timu, kuwa mbunifu, kusimamia fedha zako na kujenga mahusiano mazuri na wateja. Asante kwa kutazama na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa vidokezo zaidi vya biashara.
Tutaonana kwa video nyingine. Usisite kutoa komenti wala usisite kuuliza swali pale ambapo unaona kama unatatizwa. Tutakusaidia mpaka tutahakikisha kwamba biashara yako inakuwa na inakuwa yenye mafanikio, kwa sababu utakuwa tayari umepangilia malengo yako, umeangalia utafiti wako wa soko, umejenga timu, umekuwa mbunifu na umejitokeza kwenye soko, umeweza kuhakikisha kwamba unaongoza vizuri na kusimamia fedha zako na unajihusisha na mitandao ya kijamii.